Barabara mpenzi mtazamaji, popote ulipo, natumai mzima na buheri wa afya. Hujambo na karibu wa taarifa zetu za sasa, lakini kwanza ufuatao ni muktasari wake.
Mkutano ulioratibiwa kufanyika hapo jana uahirishwa.
Tabasamu la tano nchini Kenya baada ya dawa ya kuzuia ugonjwa wa COVID-19 kuwasili nchini.
Mwanamke mmoja yaga dunia kila uroda.
Kimataifa ni kwamba mahakama kuu nchini Tunisia hukumu Belhocine aliyekuwa shemeji wa rais Zinedine Al-Abidine kwa shutuma za ufisadi.
Wasiwasi wazidi kutanda katika hali ya kiuchumi katika siku za karibuni.
Shangwe na nderemo kutanda katika kambi ya Manchester United baada ya kuwabwaga vigogo wa jiji la Manchester.
Karibu kikamilifu mpenzi msikilizaji na mtazamaji, hizi ndizo habari zetu kikamilifu.
Hujambo na karibu, ni mimi wasomaji wako
Laban Mrima.
na Kelly Kithetu.
Mkutano ulioratibiwa kufanyika hapo jana katika majengo makuu ya KICC watupiliwa mbali na Rais Uhuru Muigai Kenyatta baada ya mkutano huyo kuhitilafiana na sherehe za handshake ambazo zilikuwa zimepangwa kufanyika katika siku hiyo hiyo ambayo iliweza kuratibiwa mkutano huo. Hivyo basi mkutano huo umeweza kupelekwa katika siku ambayo haijaweza kuwekwa wazi na katibu mkuu Amos Nyamu.
Kivangaito kilienea katika uwanja mkuu wa Manchester City kule Etihad baada ya Manchester United kuilabua timu ya Manchester City magoli 2 kwa bao ufe.
Haya, na tukiasalia katika habari hizo hizo, mpenzi msikilizaji, ni kwamba vijana wa Ole Gunnar Solskjaer waliweza kuwaonyesha kindumbwendumbwe vijana wa Pep Guardiola baada ya kuwapiga magoli 2-0. Na vile vile katika kambi ya Anfield, mpenzi msikilizaji, ni kwamba waliweza kutetiwa goli moja bila jibu na vijana wa Fulham. Hivyo hivyo pia mpenzi msikilizaji, tuweze kupata news kutoka kambi ya Arsenal.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, hivi ndivyo kulivyokuwa katika kambi ya Emirates pale ambapo timu ya Arsenal iliweza kutoka mabao sare 1-1 na timu ya Burnley ambayo inang'ang'ania nafasi 15, na timu ya Arsenal msimu huu imeweza kupigwa na kuweza kutitingwa na kupelekwa mpaka nambari ya 12 katika ligi kuu nchini Uingereza.
Mpenzi msikilizaji, tukisalia katika habari za spoti ni kwamba ligi ya Uingereza hivi sasa imeweza kufikia patamu baada ya vinara wa Manchester City kugongwa vikali na Manchester United, huku vijana wa Chelsea anazungumzia watoto wale wa Tuchel wakiwa wameweza kuamka na moto wa kucharuka baada ya kuititiga Everton magoli 2-0. Ikifikia hapo mpenzi msikilizaji na mtazamaji, hatuna budi la kukunja jamvi letu na kurudi tutakako. Ni watangazaji wako Laban Mrima.
Nami daima dawamu nitakuwa Kelly Kithetu.
Haya, tupatane katika mitandao vile vile pia tuweze kujuizana mengi haya na hayo na yale. Shukran.
Ubaini ni kucheka, hiyo ni no waste.